Bwana, mambo vipi?
Kama mwenyewe.
Salama?
Kwema.
Vipi, umetoka kuogelea au vipi?
Ah, mna nilikuwa nazugazuga tu.
Ah, unazugazuga tu. Kuogelea wewe vipi?
Ah, mna sio fani yangu.
Fani yako wewe ni nini sasa?
Fani yangu ni kusakata kabumbu.
Ah, bwana.
Sio tu kuangalia wanarunya wakichakaza boli pale kwa Mkapa, ila na mimi naweza.
Bwana, kwanza tuanzie hapa, unaitwa nani na umetoka tawi gani?
Ah, mimi naitwa Eliki Vedasto na nimetokea tawi la Kinyerezi mwisho.
Leo mnacheza na nani au hampo kwenye mashindano?
Sisi kwa leo bahati mbaya tupo kwenye mashindano.
Hampo.
Ndio.
Vipi, ilikuwaje sasa? Kwa sababu bonanza lilifanyika muda mrefu, wakatangaza watu wanaotaka kushiriki. Vipi sasa nyinyi hamjaenda kushiriki?
Matawi yalikuwa ni mengi. Sasa mwisho wa siku alikuwa anatakiwa matawi 8 tu leo kwa kuwakilisha kulingana na Super League inacheza na majiant 8. Kwa hiyo ilibidi wachague matawi 8 yatuwakilishe.
Majiant 8. Majiant matawi 8.
Sio yani ukiangalia mashindano yetu ya African Football League yanashirikisha timu 8, Giants of Africa. Kwa hiyo na matawi yetu yalikuwa matawi yetu tulikuwa wanataka timu 8 tu ambazo zitawakilisha matawi mengine. Kwa hiyo ndio hivyo wamechagua matawi 8, sio mbaya yakatuwakilisha.
Bwana, sasa mimi nataka nitoe viatu hapa tusogee mpaka kule beach kule kwenye maji. Tuwaguse hata maji. Au unasemaje ndugu yangu?
Haina noma, nakubali. Haina noma.
Au unasemaje ndugu yangu?
Sana nakubali noma. Haina noma.
Bwana, hapa sisi tunaenda kushuhudia. Niko na ndugu yangu. Tuko na ndugu yangu tunaenda kushuhudia pale. Hapa ndo Coco Beach bwana, na sisi tunaenda na jamaa hapa. Tusogee tuone. Watu ni wengi kule, watu wanaogelea, mambo yanakuwa mengi. Bwana, lakini vipi bwana, unavyoiona Simba kweli mnatoboa?
Ah, Simba kutoboa uhakika hapa. Kwa uhakika sana, uhakika.
Ah bwana,
Manula karudi na moto wake ule ule.
Nani Manula?
Manula umemuona juzi Enoch Inonga Baka anapasha kwenye timu yake taifa na jana na so far jana wamecheza wamedraw 1-1. Kwa hiyo mambo sio mabaya. Soon tutamuona Enoch Inonga anarejea kwenye kikosi cha Simba na kuanza mazoezi kwa pamoja ili kufanyaje? Ili kuweza kuwa up na timu.
Kwa hiyo mna uhakika mechi lazima mwatoe wale.
Uhakika wa kushinda ni lazima, lazima hali atoke kwa Mkapa. Tena anafia hapa kwa Mkapa goli nyingi, alafu kwa tunaenda tena hata kushikilia bomba, mambo yanaishia pale pale.
Anakufa ngapi hapa?
Hapa tatu tu zinamtosha hali.
Una uhakika?
Sana, sana.
Vipi lakini maji tunaenda kuyagusa kule?
Tunaenda tu, haina noma.
Basi twende zetu.
Tuishie.
Bwana, hapa ni Coco Beach ambapo mashabiki wa Simba wamekutana leo kwa ajili ya bonanza. Bonanza la AFL, yani African Football League, ambapo wana Simba wako hapa wanapiga bonanza na bonanza liko linaendelea. Mimi niko na shabiki wa Simba ambapo nilikuahidi lazima twende tukaguse maji kwa sababu sisi tutakuwa bado hatujafanya jambo kama hatujagusa bahari, au unasemaje?
Kweli kweli kabisa.
Bahari wanasema wanatoa mikosi ujue.
Ndio hivyo nakuwa
Hapo na nyinyi si mna mechi kesho kutwa?
lazima tukatoe mikosi.
Kwa tunatoa mikosi. Vipi, tuende sehemu yetu au tuende kwenye watu pale?
Kweli kweli. Sehemu yetu haina noma.
Twende basi pale hapo.
Maana mimi sio mtu wa watu sana.
Sio mtu wa watu tena.
Mimi sio mtu wa kujichanganya na watu wengi Hamna, hii miamba tu sio.
Mwanangu, hali yenyewe hatari ya. Sasa ngoja tufanye hivi sasa, au unasemaje?
Haina noma.
Ngoja.
Mimi nisha pia kipenzi changu uhakika hapa.
Sasa unajua mimi taratibu tumeona nataka nitoroke mwanangu.
Hamna, naanzaje sasa? Naanzaje kutoroka kwa mfano?
Vipi hapa Coco Beach? Furaha ipo?
Furaha ipo hakika. Kwa sababu wana Msimbazi.
Sizame hapa mwanangu.
Fresh, yani unaona wana Msimbazi wanafurahia hapa nini? Kila mtu yuko ana enjoy kwa ajili ya timu yake. Ambapo Juma
Bwana, sisi tumeanza kuyagusa maji hivi, tunaenda kuzigusa hizi fukwe. Nataka tukuoneshe kwamba sisi tumeshafika hapa fukwe za Coco Beach na wanasimba wenyewe wameitika na wanasimba ndio ambao wametuleta hapa. Tunahakikisha kabisa tukaiguse bahari au tuishie hapa?
twende tukaguse guse. Twende.
Tukaguse guse? Lakini si safi.
Safi sana.
Bwana, vipi lakini unaonaje kiwango cha timu yako kwenye mechi hizi mbili ambazo wamecheza?
Kiwango cha timu yangu so far ni kizuri kulinganisha na yani kadri ya siku zinavyoenda mbele timu inaendelea kuimprove mdogo mdogo. Kwa hiyo sio mbaya, kiwango kinaridhisha, tunapata ushindi japo tuna concede magoli kila takriban wastani, tuna wastani wa concede kila mechi goli, ila hilo sio tatizo. Kocha atakaa na mabeki wake na ataangalia namna ya kulisolve.
Vipi hapa mbona mna watu, itakuwa ni kina kirefu cha maji nini?
Mna kawaida tu.
Vipi lakini umejisikiaje leo kufika hapa Coco Beach?
Najisikia furaha sana sasa kuiwakilisha timu yangu ya Simba.
Na vipi wanasema kwamba nyinyi kwenu Al Ahly ni mfupa mgumu?
Haiwezekani. Na yeye Ali mwenyewe anajua mpaka amewazoea wachezaji wake wote wasiende national ili wajiandae kwa ajili ya Simba. Kwa hiyo anajua si ugumu wetu, anajua uko wapi na sisi ugumu wake tunajua uko wapi na udhaifu wake tunajua uko wapi. Kwa hiyo pa kutoboa tunapajua sisi.
Bwana, sisi tunazungumza kutoka ndani ya maji ya bahari ya Hindi Ambapo hapa ni fukwe za Coco Beach, wana Simba wamekuja hapa na sisi ili kuhakikisha tukuonesha kwamba tumekuja hapa, tumeshakuja kuingia kwenye haya maji kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa kabisa. Mwana Simba yuko hapa anakuambia Al Ahly lazima atoke, lakini watu wanasema ule mfupa mgumu. Kuna Percy Tau pale, kuna Modeste katoka kule Ufaransa, akatoka kule Ufaransa kapiga mpira kule, mambo ni mengi kweli kweli. Vipi bwana, mtatoboa?
Tunatoboa. Hata angekuja Karim Benzema ambaye Hispania alikuwa anamheshimu hata Ulaya nzima au Haaland, lazima angekufa tu. Kwa Lupaso ni kwa Lupaso na kwao ni kwao. Hapa ni Dar es Salaam na kwa Lupaso lazima atoboke mtu.
Kwa hiyo anakufa nyingi.
Anakufa nyingi, tatu tu zinamtosha.
Wenzenu hawapo kwenye Super League, lakini walitamani kucheza Super League.
Wenzetu akina nani kwanza?
Yanga.
Au tunawaambia, unajua sisi bwana, hizi ligi sio za kitoto. Ni za watu wazima, watu wanaojua mpira. Kwa hiyo wenye watu wa minyoka minyoka huko hawapo. Minyoka minyoka hawapo huko. Wapo kwenye ligi zao za watoto kule, za sio za underdog, sio za fungulia dogi huko huko.
Kwa hiyo unataka kuniambia wale jamaa hawajui mpira?
Hawajui kabisa, hawana hicho kiwango cha kushiriki. Hawana hicho kiwango cha kushiriki Super Cup. Labda wajipange mwakani huko, labda nasikia CAF wataongeza timu, wataomba. Mwaka huu serikali imewaombea kupitia Wizara ya Utamaduni na Michezo. CAF wamesema hapana, haiwezekani, tunapeleka quality team only.
Lakini wale ni mabingwa na msimu uliopita walifika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Unajua walifika kwa njia gani?
Walikuwa wanacheza mpira mzuri.
Unajua wamecheza na timu gani?
Walicheza na Marumo, walicheza na Rivers United.
Unajua ile ilikuwa ni Confederation Cup, na Confederation Cup unajua maana yake ilikuwa nini? Best losers. Kwa hiyo ile ni kikombe cha losers basi. Kwa hiyo hakuna kitu cha nini. Haya mambo sasa tumefanya muda mrefu huko mbele. Kwa hiyo wanaiga tu nyayo zetu, wanatuiga. Sisi tunawatengenezea njia kwanza, alafu wenyewe wanakuja wanapita. Kwa hiyo haya mambo bwana sio mageni kwetu, wala kufika finali wala nini. Kila kitu sisi tumefikisha Simba. Tunachoelewa wana Simba ni kuleta kombe la Afrika nchini Tanzania.
Itawezekana?
Itawezekana chini ya uongozi wa Mama Samia itawezekana.
Bwana, mimi na wewe nataka tuguse maji alafu tuondoke.
Haina no.
Bwana, tu moja mbili tatu tuguse maji. Bwana ndugu yangu mimi nashukuru sana.
Asante, haina Asante.
Tumefanya hili jambo. Interview imekwenda ndugu yangu.
Asante uswazi.
Au unasemaje?
Asante sana.
Maji anatoa mikosi kweli haya maji ya bahari?
Sana kabisa anatoa mikosi na tarehe 20 kama utaweza utapata muda jisogeze kwenye uwanja wa Lupaso Benjamin Mkapa tukamuue mtu.
Bwana mimi Lupaso lazima niwepo. Lupaso lazima niwepo kwa sababu Football League si mchezo bwana.
Sio mchezo.
Unajua ni mashindano ambayo ni kwa mara ya kwanza yanafanyika.
Dunia nzima na yanakuja kufanyika Tanzania tu.
Wakati ambao Simba wanaandika historia, basi na mimi lazima niwe sehemu ya historia.
Alafu sio historia tu, angalia na rais wa FIFA Gianni Infantino anakuja kufungua haya mashindano. Ukiangalia ni aina gani ya michuano. Gianni Infantino ni rais wa FIFA, it means rais wa duniani, shirikisho la mpira duniani. It means wameangalia na kuombea kama Simba Tanzania. Kwanza Simba ana fan base wengi. Cha pili, Tanzania ni watu wanaopenda mpira. Ukiondoa wale watu wa manyoka manyoka sio nyuma mwiko au ndo wajui mpira. Ila si mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba tunajua nini thamani ya mpira, tunajua nini ya kuheshimisha nchi. Kwa hiyo ndo mashindano yameandaliwa na yanakuja kufungua Tanzania. Ya ndio hivyo.
Bwana, mimi niwatakie kila laheri kwenye mchezo wenu wa Super League dhidi ya Al Ahly.
Inshallah, inshallah.
Japo najua haitakuwa nyepesi.
Game itakuwa nyepesi na utakuja kuamini. Nyepesi kabisa, nyepesi sana. Chuma tatu mtu anakufa pale.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante, nakutakia tutazamia kazi.
Uliniambia unaitwa nani?
Naitwa Eric Vedasto.
Eriki. Bwana, huyu alikuwa ni Eriki ambaye tumezungumza kutoka hapa kwenye fukwe za Coco Beach. Ni shabiki wa Simba ambaye yuko hapa kwa ajili ya kushuhudia bonanza la Simba AFL ambalo linafanyika hapa kwa mitaa ya Coco Beach. Bwana, mimi nimefika hapa nimekusogezea taarifa zingine, endelea kutufuatilia.